Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Dr. Nyungu. Naitwa Dr. Nyungu kutoka Dr. Nyungu Product DNP. Naam, ndugu zangu, poleni na majukumu ya kazi. Kwa wale ambao tupo hai tunapumua, lakini kwa uwezo na msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tuseme Allahu Akbar. Ndugu zangu, leo tupo katika sehemu ya pili ya gereza la wachawi. Gereza la wachawi. Nilipata maswali mawili matatu kutokana na hii sehemu ya gereza la wachawi, ambayo sehemu namba 1. Kuna watu waliniuliza gereza la wachawi linakuwaje kuwaje ile gereza la wachawi? Inakuwaje wewe unasema kwamba mchawi unamkamata kwa mazingira gani? Lakini labda nitoe tu ufafanuzi kwamba kama tulivyokwisha kuongea mwanzo kwamba wachawi huwa ni roho, huwa ni black spirit. Sasa tukasema kwamba wachawi bwana wanapokuwa wanafanya mambo yao, mazingira yao, sio sana hivi sisi waganga tunavyofanya mazingira yetu. Wenyewe huwa wana njia zao wanazofanya, na mchawi anakuwa na nguvu kwa sababu mtu hazaliwi mchawi, ila anapewa uwezo na wale wakubwa ambao wameshakwisha kutangulia kukamata uchawi. Ndio maana kuna uchawi wa kununua, uchawi wa kulazimishwa, ni uchawi unatekwa ili uwe mchawi. Kuna uchawi pia wa kupata kwa hiari yako mwenyewe. Kuna wengine wanapenda kuingia kwenye uchawi ili waweze kulipa visasi. Sasa ndugu zangu, nini basi ili gereza la wachawi? Gereza la wachawi basi ni sehemu ambayo mimi huwachukua ama huchukua zile nguvu na roho za kichawi na kwenda kuzihifadhi sehemu ya gereza. Huko sio kwamba tunahifadhi tu, bali na watumikisha na wanafanya kazi kama ambavyo wanavyotumikisha misukule. Wao wanatumikisha misukule na sisi tuna gereza letu la kuwatumikisha hawa wachawi ama roho za kichawi. Tunasemaje kwamba kuwatumikisha misukule? Misukule wanapokuwa unaonaga kama mtu anasema mimi nimeamka usiku, asubuhi nimeamka nimekuta mwili wangu na maumivu, nikasema wewe umeenda kulimishwa sio, lakini alilala pale pale. Ndo sawa na yani ile spirit anaenda kuitumikisha, ndo na wao wachawi zile spirits zao sasa tunazichukua tunakwenda kuzitumikisha kwenye gereza, kama ambavyo gereza la kawaida ambavyo wanavyofanya, watalima, watafanyaje, watafanyaje, watafanyaje. Na hawa wachawi pia wanaweza wakahifadhiwa kwenye chupa pia. Ya, hawa wachawi pia wanaweza wakahifadhiwa kwenye chupa pia. Haya yote yanawezekana. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa wewe ambaye unasumbuliwa na swala hili la wachawi kuzunguka zunguka kwenye nyumba yako, una raha ukiweka dawa hii mara dawa hii imekufa, nguvu zinaondoka. Akija mchawi mwenye nguvu zaidi anakuja anaharibu zindiko lako. Akija mchawi sasa, kumbuka kwamba mbaya wako anakuwa hatoki mbali. Sasa nini sasa ambacho unachotakiwa kufanya? Unachotakiwa kufanya ni kumtafuta Dr. Nyungu. Mimi ni dokta kwa ajili ya hawa watu ama kwa ajili ya hivi viumbe ni dokta. Kwa maana nafanyaje sasa mimi Dr. Nyungu? Mimi Dr. Nyungu utakaponipa taarifa zako kwamba wewe unasumbuliwa na wachawi ni full stop. Si ndio? Unataka kwamba wachawi wadhibitiwe katika eneo lako, wasipande juu ya bati, wasirukeruke, wasikusumbue usiku, mara huku mara huku mara huku na misukule, mara huku mara huku mara huku mara huku mara huku. Utakachoweza kukifanya basi ni mwenyewe najua nafanyaje, najua nabonyeza wapi, kama ni reli, kama ni nyota, najua. Watu hao nitawadhibiti na nitawachukua, sio kuwadhibiti tu kuwaekea labda kinga, hapana, na wabeba kabisa. Yaani mchawi anapotua kwenye bati lako, mimi nakuja kumchukua vile vile jinsi ambavyo alivyojileta juu ya bati lako, vile vile jinsi ambavyo alivyoingia kwenye nyumba yako. Maana mimi Na kuwa kama witch hunter. Yani manake ni mwindaji wa wachawi. Kwa unakuja namchukua, kwa hatorudi kwenye ule mwili wake wa kawaida wa siku zote. Kwa yule atakayeamka hatoamka tena mchawi, ataamka tena mtu wa kawaida. Na hii itawasaidia hata nyinyi ambao mnahitaji kuacha uchawi lakini mnashindwa kutokana na masharti. Sawa? Yaani wewe unahitaji kuacha uchawi lakini unashindwa kutokana na masharti. Sasa tukikaa chini tukaongea, maana masharti ya uchawi ni kwamba utakapoacha uchawi ujue kitakachokufuata pale ni kifo, kwa sababu utakuwa tayari umeshazitoa siri za wenzio. Sasa unachoweza kukifanya, unataka kuacha uchawi, basi nipigie simu nitafute. Kwa hivyo sasa jinsi ambavyo itakavyokuwa, ni kwamba tunawachukua wale, alafu tutawapeleka sehemu ambazo tunazozijua sisi, na baada hapo basi unaruhusiwa kufanya ramli yako. Baada hapo unaruhusiwa kufanya ramli yako kuweza kugundua kwamba kuna nini ambacho kinachoendelea. Unachotakiwa kukifanya ni kwamba utaenda kufanya ukaguzi, ama hata wewe mwenyewe tu utakuwa shuhuda, kwa sababu utaona kidogo pametulia, hali ya hewa imetulia. Pia unaweza kufanya uchunguzi kwa wataalamu tofauti tofauti kujua kwamba mtu yule bado anaendelea kufanya uchawi. Bado anaendelea kufanya uchawi.
Kwa hiyo sasa utatoka pale utaenda kufanya uchunguzi. Najua wengi waga wanatembea. Unatoka hapo utaenda kwa mtaalamu, utaenda kwa mtaalamu. Ukienda sehemu ya mtaalamu unaambiwa fulani ni mshirikina, fulani ni mchawi. Kwa hiyo utatoka hapo sasa utaenda kutembea ili kuweza kuhakikisha na kujidhihirisha. Lakini ukifika pale, sio mimi nimemtuma mtu anifanyie kazi fulani amuue mchawi, sio, mwache dokta ajieleze mwenyewe. Lakini ukifika unamwambia mimi nimekuja kuangalia. Umekuja kuangalia nini? Nilichokuja kuangalia ni kwamba nahitaji nifahamu, je, fulani bin fulani bado ana nguvu za kichawi? Nahitaji nifahamu mtu huyu fulani bin fulani, je, bado ana nguvu za kichawi? Na kama hana, toka lini hana hizi nguvu za kichawi? Na kama anazo, sawa, kwa hiyo unamuuliza staili kama hizo, fulani bin fulani bado ana ule uchawi wake? Sawa. Kwa hivyo unaweza ukaenda mfano labda wewe mke wako umemgundua ni mchawi, na wewe hutaki watu wafanyeje? Hutaki watu wajue, mnataka mmalizane kimya kimya, sio ile kuzalilishana, ha, mke wangu mimi ni mchawi, mke wangu mimi ndani ashika tunguli, mke wangu mimi si, inakuwa sio vizuri. Au mama labda, inakuwa sio vizuri. Pigie simu tu Dokta. Nyungu, tunamaliza kimya kimya. Unatoka hapo unakwenda kuhakikisha bana, kazi imefanyika, bana. Inapenda watu wajidhihirishe. Mfano mimi Dokta. Nyungu nimekupa mvuto. Dokta. Nyungu, hela yangu mimi hapa mvuto, mama langu hapa mvuto, naomba nitumie mvuto wangu wa biashara. Takutumia mvuto wa biashara. Sasa ili kujua ule mvuto unafanya kazi, maana yake unachokikusudia kitaonekana. Sijui kama mnanipata vizuri. Unachokusudia kitaonekana. Kwa hiyo sasa, ili ule mvuto uweze kufanya kazi, kwa maana yake inabidi wale watu waanze kufanyaje? Waanze kuvutwa. Wewe sasa binafsi haina pale haja ya kwenda kufanyaje? Haina haja tena ya kwenda kuhakikisha, sababu umeshasema mvuto wa watu. Lakini kwenye jambo hili hapa nakusii, aidha unaweza kuonyeshwa katika ndoto, lakini usipojidhihirisha unaweza ukawatafuta wale wanaojua kutazama, wenye macho matatu, wanaojua kutazama, basi wakakutazamia kukuridhisha kwamba bwana, mimi dokta, kiukweli kazi alionifanyia amenifanyia kazi nzuri. Umeelewa? Kiasi kwamba leo kesho ukiona jambo hilo limewezekana, Basi unaweza kumwambia na mwenzio na ndugu yako, rafiki yako, kumbe baba mimi nilifanya kitu kimoja hivi kwa Dokta Nyungu. Na kitu kile nimeenda kwenda kufanya na nikaenda kwa nikahakikisha sehemu kuna mahala mimi nikaenda nikahakikisha nimekuta ipo sawa, anaongea sasa. Sasa na wewe unaonaje jambo lako kalifanya hivi ama ukatumia njia hii? Inakuwa simple sana kuliko kuanza kukata watu mapanga, kuwaumiza, anatulogaga usiku. Maana wengine kuna ambao wanatumika tu kichawi lakini wao sio wachawi. Umeelewa? Kwa hiyo kuliko kukata watu mapanga, ama kuliko kuwadhalilisha watu mtaani, we fulani mchawi wewe, msaidie tu kwa kuongea na Dokta Nyungu, na kisha mtu yule akafanyaje, akachukulia tu zile nguvu zake za kichawi. Kwa mtu hata akienda kufanya ramli au akienda kuangalizia fulani ni mchawi, hakuti tena kama yule mtu ni mchawi, kwa sababu hafanyi. Mfano wewe ambaye unaitazama video hii ama unasikiliza ujumbe huu, wewe sio mchawi. Ukienda utaambiwa wewe sio mchawi, ukienda kuangalizia, au ukienda kuangalizia utaambiwa unatumika kichawi. Na yeye kule yeye ni mchawi, unaendaga unakuta kwamba yeye ni mchawi, lakini ukienda utaambiwa kwamba mtu yule sio mchawi tena, hafanyi tena uchawi, nguvu za kichawi hana. Hiyo ndo tafasiri yake. Kwa hiyo watu wale wanapelekwa katika gereza la kichawi na wachukwenda kwa pesa katika gereza la kichawi, na kule ni kazi tu. Yaani kama wachawi wanavyowatumikisha watu misukule, wanavyotumikisha misukule, wanawatoa watu duniani, alafu wanakwenda kuwaelimisha kule zile nafsi zao, wanakwenda kuzielimisha kule. Na mimi pia nina gereza langu. Na mimi pia nina gereza langu la wachawi. Nafikiri hapo labda mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo nipigie simu wewe ambaye unajua mtaa wako ni wa moto. Nipigie simu. Unajua mtaa ni wa moto, jipange. Tukae chini tuongee. Lakini hakunaga kinachoshindikana katika dunia hii. Mpaka imefikia kipindi nakwambia kwamba utatoka utaenda utaangalizia kwa mtaalamu kwamba jambo lako ulilolikusudia limefanikiwa. Manake najiamini. Nisingeweza kukupa option kwamba eti nifanye hiyo kazi afu nikwambie uende kwa mtaalamu. Je, ukikuta ambapo sijalifanya hilo tukio, sijaingia tayari mimi kwenye dhuluma, lakini nakwambia uende kwa sababu na uhakika na kitu ambacho nacho kifanya. Na sio watu tu, hadi waganga wengi sana wanasumbuliwa na wachawi, tena wenye uwezo mkubwa tu, na wanashindwa kuamudu. Kila siku mwaga dawa hii, kila siku utoke hapo ufanye hivi, kila siku. Wewe una baba mwenye nyumba yako mchawi mshirikina, una mama mwenye nyumba yako mshirikina mchawi, amlali usiku, pigie simu Dokta Nyungu, mimi nakuja kumnyakua huyo. Sio na mimi ndo najua nafanyaje. Sio kwamba eti oh, nimekuja hapa. Nimekuja hapa kwenye nyumba, wewe ndo mchawi, unasumbua. Hapana, that is a spirit way. That is a spiritual way. Hizo ni njia za kiroho, tunatumia njia za kiroho. Mtu yule ananasa. Umeelewa? Labda kuna wengine wataona kwamba sasa ngoja nimpigie simu Dokta Nyungu aje hapa hapa, aje tutolee mapembe hapa. Hapana. Kila uganga una staili yake. Na mimi hii staili ambayo nilionayo ni mpya. Kama kuna swali utaniuliza kupitia WhatsApp yangu, ama utaniuliza kupitia WhatsApp yangu, ama utanipigia simu, unaanza na jumlisha 255 782 660286, ama utanitafuta tena kwa namba ya WhatsApp tena nyingine, unaanza na jumlisha 255 675 2088 54. Unaweza ukanitafuta kwa namba ya kawaida, kwa kupiga, kwa kutuma message, na pia unaweza ukanitafuta kwa kutumia WhatsApp. Pia kwenye shida mbalimbali, kama hilo jambo likikushinda, unaweza kufanya zindiko la nyumba, Pia kuna zipo dawa za mvuto wa biashara, zipo dawa za mvuto wa biashara ambazo zenyewe hazihitaji kuoga, sijui kufanyaje, unatega tu vitu vyako, unafanya kazi. Kwa wale ambao wanaofanya kazi kwenye minada, unashangaa kazi yako ni kupandisha tu vitu vyako kwenye gari, ukija unauza 2000.
Unapandisha vitu vyako kwenye gari kwa sababu inabidi uvute watu waje, nao mvuto wa watu. Umeelewa? Nao mvuto wa watu, tukielewana mambo yatakaa sawa. Pia kuna dawa za vidonda vya tumbo, kuna dawa za nguvu za kiume, kuna dawa za kuondosha nuksi, balaa na mikosi, kuna dawa za kufunga madeni, kuna mtu wako unataka umfunge, kuna vipo pia dawa za kumvuta mtu kimapenzi, maana kuvuta watu kibiashara tofauti na kuvuta mtu kimapenzi. Kuna dawa za kumvuta mtu kimapenzi na dawa za kumvutia mtu kimapenzi. Ukitaka upendwe na wanawake we, zipo dawa. Dawa pia unataka kwenda kukopa sehemu ama mtu anakudai, unampakia ile dawa, unamwekea ile dawa, basi mambo yanaenda sawa. Kwa hivyo ndugu zangu, nashukuruni kwa kutumia muda wenu kuweza kusikiliza sehemu hii ya pili ya gereza la wachawi. Usiniogope niulize kama hujanielewa, usiniogope niulize kama hujanielewa. Wengine jamani, labda tu naweza nikasema kwamba wengine wana asili ya uoga na imani pia, wanaamini kwamba mambo haya huwa hayawezekani. Na ndio maana nimekuja na sehemu ya pili ili niweze kutoa ufafanuzi zaidi, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba mambo haya hayawezekani, lakini kumbe yanafanya nini? Lakini kumbe yanawezekana, ila ni uwezo wa mtu. Usifikirie mimi ninavyoweza kufanya hivyo nikawabeba hivyo wachawi, basi na wewe utaweza kufanya. Ndio, kuna mwingine mganga yule uwezo wake kuna mwingine mganga yule uwezo wake, kama mliona, kuna wengine akinyosha tu hivi mkono basi watu wanaanguka anguka, wanafanyaje? Kila mtu ana uwezo wake ambao Mungu amemjalia. Si mmenielewa sehemu kama hiyo? Kila mtu ana uwezo wake ambao Mungu amemjalia. Kwa hivyo nawakaribisheni wale wenye matatizo mbalimbali, kuna shida mvuto. Tukitoka hapo tutakuja kutoa elimu tofauti tofauti, elimu za abjad tutakuja tutazitoa, elimu za abjadi, jinsi ya kutumia zile abjad, jinsi ya kutumia abjad, alif, b, namna kuzitumia zile katika kutatua shida mbalimbali. Na tukitoka hapo tutakuja tutaingia katika mafunzo tena mengine ya bado tupo katika harakati hizi za mitishamba. Bado tupo katika harakati hizi za mitishamba. Kwa hiyo tukitoka hapo tutakuja tutaingia kwenye masuala ya dua, na baada hapo ndo nitaanza kuvitangaza vitabu vyangu. Vipo vitabu mpaka sasa hivi 36 ambavyo bado namalizia taratibu za mwisho mwisho. Unajua vitabu sio vitu vya kuachia ovyo ovyo. Bado tunamalizia taratibu za mwisho mwisho, na kisha basi mtakuja kupata kwa njia ya PDF. Vitabu vipo. Vitabu vipo. Kuna Spiritual Kingdom, yani utawala wa kimambo kimizimu mizimu. Basi mambo hayo, utawala wa mambo ya kimizimu mizimu. Kwa mimi nawakaribisha ndugu zangu. Dawa zangu mimi ni za uhakika, naamini kuna watu ambao wameshatumia na wameshajidhihirishia. Wameshajidhihirishia kama dawa hizo ni za uhakika. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu. Namba zangu kama hizo ambazo nilivyoziweka hapo. Karibu sana. Nisiwakaribishe kwenye gereza la wachawi, bali nawakaribisha wachawi kwenye gereza la wachawi, waje watumikie katika gereza langu, kwa sababu gereza langu mpaka sasa na watu 70 tu. Na magereza natakiwa na watu hata 2000, 3000, mpaka sasa kuna watu 70 tu. Sasa kwa hiyo nyinyi wachawi mjipange kupokonywa uchawi wenu. Na baada ya kupokonywa uchawi wenu, nguvu yenu, basi mtakuja kutumikia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Dr. Nyungu. Naitwa Dr. Nyungu kutoka Dr. Nyungu Product DNP. Nawatakieni siku njema, nawatakieni kazi njema, nawatakieni heri na baraka. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatangulie.